Kwangu mimi nilibahatika kwa sababu amekuwa mbunge wangu katika jimbo la Vunjo, nimekuwa mbunge wake katika jimbo la Vunjo, amekuwa mwenyekiti wa NCCR, mimi nimekuwa mwenyekiti wa NCCR pia. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunaingiliana, na ndio maana niko safarini kwa ajili ya kwenda kumzika, kwa sababu binadamu tunapopita hapa duniani tunachotakiwa kufanya kubwa kuliko yote ni yale mazuri yaweze yakaishi. Sasa yataishije? Inabidi mifumo iliyopo tukubali, tupende tusipende. Na sasa wakati tunapozungumzia katiba mpya, mazuri yote wanayofanya binadamu kama aliyofanya Mzee Mrema tuweze tukayarasimisha katika mifumo yetu ya haki, amani na mifumo inayolinda utu wa binadamu. Na kwa moyo wa dhati kabisa, na ni swala la utu kusema kwamba huwezi ukamtenganisha fikra, hisia na akili za Lyatonga Mrema katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Roho yake ipate ilale mahali pema, na Mwenyezi Mungu aweze kumpokea kwa mazuri yote aliyotufanyia sisi hapa duniani, na kwa kweli tutaendelea kuyaishi na yanatugusa kwa ndani. Na Watanzania, historia hii ikiandikwa itafundisha hasa wanasiasa wa sasa kuweza kujua utumishi wa umma unatakiwa uwe wa namna gani. Apumzike kwa amani.